Mimi niko mahali hapa kwa ushauri, tushauriane kidogo, alafu ajaye nyuma yangu anastahili tuanze kusafisha mazingira mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi. Unastahili sifa zote Yesu Kristo mahali hapa. Baba, ninakemea nguvu za giza ambazo huleta vuguvugu. Kila shida ambayo shetani ameiandaa ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni wewe unayesema kwamba kila alisikiaye neno lako naye atakuwa mwanafunzi wako Yesu sawa sawa. Baba, nakushukuru maana tuko chini ya miguu yako wakati una majira. Baba, nenda ukatuonye na kututawala na kututakasa maishani mwetu. Nani katika jina la Yesu naamini na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaonyana kwa kuziba lango la yule jamaa la siri ili lipate nafasi ya kuharibu kazi ya Mungu. Lile lango si kubwa, lakini alitoboa lango dogo sana, na hilo lango wateule wengi ama watoto wa Yesu Kristo wanatatizika kulitambua. Ndiyo maana lango hili hata tukilionyeshwa katika maandiko bado linatuchanganya tusilielewe. Haleluya. Mwanzo nitampongeza hata mtumishi wa kwanza asubuhi amezungumza maneno lakini yakanifanya moyo wangu nikauona umejaa machozi, lakini sikulilia yeye tu, lakini nimemlilia Kristo, nikainama chini ya miguu yake nikisema haja ya moyo wake, lakini Yesu Kristo akanijibu kwamba imetimia. Haleluya, haleluya. Lakini akazungumza nami katika neno lake katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 32, Bwana akanena nami kwa muda mchache sana. Fungua hapo tusome pamoja, alafu tuendelee kuonyana. Soma.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 32 nasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Alafu
33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
sijui kama wewe nawe umejibika. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa maana hayo yote mataifa hufanya kuyatafuta. Lakini nilipokuwa nikiuliza uliza ndani ya moyo, mimi na Bwana tukiwa sirini, ananiambia namna gani? Kuyatafuta ni kuuchukua moyo wako na kuyatazama. Maana kila mmoja anahitaji, ndiyo, na watu wengi wanahitaji, na kila mtu yuko na aina ya hitaji lake, lakini hilo hitaji liko moyoni, na maana unalitazama. Tukaambiwa mfano, kwa maana mataifa huyatafuta hayo, lakini Yesu anasema tafuteni ufalme, alafu yale mengine hatujaambiwa tafuteni ama kuyatazama, bali Yesu atawazidishia.
Pamoja. Haleluya. Yaani hapo hakuna kulitafuta jambo lolote, kwa sababu tunayotafuta sisi ama tunayoyatazama kuyapata ni kwamba hata hatua moja hatuwezi kukamilisha vile tunavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watoto wa Mungu tumeambiwa kwamba tutafute ufalme mwanzo na mengine tufanye kupewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipouliza uliza, basi nikapata jibu ya kwamba kila kilio cha mtu anayetazama ufalme amekwisha kupewa tayari. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo 7. Hapo hapo penyewe tunaziba ule mlango wa yule jamaa sasa
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa kwanza.
wa kwanza.
Nasoma kwa jina la Yesu. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Mstari wa pili. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa maana kile kipimo utakachokipimia mtu ndicho utakachopimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa shida inakuja namna hii. Kwa mfano mimi nimesimama hapa mbele yenu, nianze kuhubiri, yule mjamaa anaingia mahali padogo sana. Nikihubiri ninaweza nikahubiri na mfano wa mchungaji mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama hapo inaingiana hiyo. Haleluya. Unaona mchungaji mwingine anatumia mchanga, mchungaji mwingine anatumia mikate, mchungaji mwingine anatumia. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari nimeshajiweka kuwa sawa, lakini yule mtu mwingine ana dosari. Haleluya. Kwa hivyo nimeshajipatia nafasi ya haki ambayo yule shetani amepata nafasi ya upenyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Likuwa hatujui, lakini Bwana hunena nasi ili tuache, ili tuenende kwa njia ya sawa sawa. Hata mimi nilikuwa nikitumia huo mfano. Wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia mafuta, nilikuwa nikitumia hiyo. Lakini Yesu apewe sifa kwa sababu anatuonya sisi watoto wake. Mimi si kama mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema maana kile kipimo utakachopimia yule nao unapimiwa. Haleluya. Hili andiko linatuonya sote. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi siye nitakayesimama hapa, lakini hii ni dozi tu ya kuwa ujue huyu jamaa ana njia nyingi ya kutafuta wateule, na si kutafuta kwa njia nyingine, ni kwa maandiko tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siendelei sana, ilikuwa ni hayo mawili, na tusimame. Waimbaji, wacha tukae. Mimi niko mahali hapa kwa ushauri, tushauriane kidogo, alafu ajaye nyuma yangu anastahili tuanze kusafisha mazingira mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi. Unastahili sifa zote Yesu Kristo mahali hapa. Baba, ninakemea nguvu za giza ambazo huleta vuguvugu. Kila shida ambayo shetani ameiandaa ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni wewe unayesema kwamba kila alisikiaye neno lako naye atakuwa mwanafunzi wako Yesu sawa sawa. Baba, nakushukuru maana tuko chini ya miguu yako wakati una majira. Baba, nenda ukatuonye na kututawala na kututakasa maishani mwetu. Nani katika jina la Yesu naamini na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaonyana kwa kuziba lango la yule jamaa la siri ili lipate nafasi ya kuharibu kazi ya Mungu. Lile lango si kubwa, lakini alitoboa lango dogo sana. Na hilo lango wateule wengi ama watoto wa Yesu Kristo wanatatizika kulitambua. Ndio maana lango hili hata tukilionyeshwa katika maandiko bado linatuchanganya tusilielewe. Haleluya. Mwanzo nitampongeza hata mtumishi wa kwanza asubuhi amezungumza maneno lakini yakanifanya moyo wangu nikauona umejaa machozi, lakini sikulilia yeye tu, lakini nimemlilia Kristo, nikainama chini ya miguu yake nikisema haja ya moyo wake, lakini Yesu Kristo akanijibu kwamba imetimia. Haleluya, haleluya. Lakini akazungumza nami katika neno lake katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 32. Bwana akanena nami kwa muda mchache sana. Fungua hapo tusome pamoja, alafu tuendelee kuonyana. Soma.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 32 nasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Alafu
33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
sijui kama wewe nao umejibika. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa maana hayo yote mataifa hufanya kuyatafuta. Lakini nilipokuwa nikiuliza uliza ndani ya moyo, mimi na Bwana tukiwa sirini, ananiambia namna gani? Kuyatafuta ni kuuchukua moyo wako na kuyatazama. Maana kila mmoja anahitaji, ndiyo, na watu wengi wanahitaji, na kila mtu yuko na aina ya hitaji lake, lakini hilo hitaji liko moyoni, na maana unalitazama. Tukaambiwa mfano, kwa maana mataifa huyatafuta hayo, lakini Yesu anasema tafuteni ufalme, alafu yale mengine hatujaambiwa tafuteni ama kuyatazama, bali Yesu atawazidishia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Yaani hapo hakuna kulitafuta jambo lolote, kwa sababu tunayotafuta sisi Uliza basi nikapata jibu ya kwamba kila kilio cha mtu anayetazama ufalme amekwisha kupewa tayari. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo 7 hapo hapo penyewe tunaziba ule mlango wa yule jamaa sasa
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa kwanza.
wa kwanza.
Nasoma kwa jina la Yesu. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Mstari wa pili. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa maana kile kipimo utakachokipimia mtu ndicho utakachopimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa shida inakuja namna hii. Kwa mfano mimi nimesimama hapa mbele yenu, nianze kuhubiri, yule mjamaa anaingia mahali padogo sana. Nikihubiri ninaweza nikahubiri na mfano wa mchungaji mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama hapo inaingiana hiyo. Haleluya. Unaona mchungaji mwingine anatumia mchanga, mchungaji mwingine anatumia mikate, mchungaji mwingine anatumia. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari nimeshajiweka kuwa sawa, lakini yule mtu mwingine ana dosari. Haleluya. Kwa hivyo nimeshajipatia nafasi ya haki ambayo yule shetani amepata nafasi ya upenyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Likuwa hatujui, lakini Bwana hunena nasi ili tuache, ili tuenende kwa njia ya sawa sawa. Hata mimi nilikuwa nikitumia huo mfano. Wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia mafuta. Nilikuwa nikitumia hiyo. Lakini Yesu apewe sifa kwa sababu anatuonya sisi watoto wake. Mimi si kama mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema maana kile kipimo utakachopimia yule nao unapimiwa. Haleluya. Hili andiko linatuonya sote. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi siye nitakayesimama hapa, lakini hii ni dozi tu ya kuwa ujue huyu jamaa ana njia nyingi ya kutafuta wateule, na si kutafuta kwa njia nyingine, ni kwa maandiko tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siendelei sana, ilikuwa ni hayo mawili, na tusimame